Mheshimiwa Mwijage ni mbunge mpya wa kuchaguliwa, lakini mkutano wake wa kwanza katika kata ya Izigo wilayani Muleba ulianza kwa kejeli, mabango na tambo. Dakika mbili baadaye wapiga kura wakamweka kitimoto mbunge Mwijage kwamba ana ofisi, hivyo wanashindwa kujua wampate wapi.
Ulisema mimi ofisi iliyojengwa ya mbunge siko tayari kuingia mule. Kwa majibu yako Mungu mmoja. Ukasema tena kwa wewe mwenyewe ukasema ile ofisi itumike kwa ajili ya mabweni, watoto watoke mle wanaenda kusoma. Mheshimiwa, sisi ni binadamu wenye akili nzuri. Lile jengo limejengwa kama bweni.
Wapiga kura wengine wakaenda mbali zaidi,
Kuanzia leo, Mheshimiwa mbunge, mambo ya kuja kutuambia kwamba mambo ya kata walipanga nilikuwa sipo, na wewe ndio dira ya mambo hayo, acha kutudanganya hata kidogo.
Au uko ofisini au uko bungeni, wananchi, ofisi yako uliamua iwe wapi?
lakini mbunge Mwijage akajitetea.
Nilipokuja yakawepo mapendekezo kwamba mimi niwe nakaa kwenye ofisi ya jimbo ambayo iko hapa. Nikawaeleza madiwani, na haikuwa mara ya kwanza kuja hapa. Nikawaambia mtindo wangu wa kufanya kazi, nitakuwa nawafata wananchi walipo. Nikawaambia hivyo.
Choe baada ya kushindwa kuelewana, mkutano huo ukavunjika, huku wengine wakifanya vitendo visivyo na heshima kwa kiongozi huyo wa kuchaguliwa.
Jibiwa mzungumzaji wa
Nikiripoti kutoka Muleba, mimi ni Mathias Byabato.